Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Amenishinda nguvu, amekimbia.
Ah! We ni mzembe kabisa.
Eh? Hey.
Baba. Shikamoo.
Marahaba. Haya, vipi umefanikisha?
Hapana baba.
Kwa nini?
Amenikimbia msituni. Ila toa shaka baba, sababu nimemwagiza Kazembe na Kasabu wanaendelea kumtafuta.
Yaani wewe hovyo kabisa. Kazi muhimu kufanya wewe unaagiza wenzio. Wewe namna gani? Yaani Mungu bure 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 kabisa wewe. Ah. Jambo la kufanya unaagiza wenzio. Shughuli muhimu kabisa unaagiza mtu. Ovyo kabisa wewe. Ah.
Hodi wenyewe.
Karibu shemeji.
Ah, shemeji.
Karibu sana shemeji.
Nakuona, naona kumekucha.
Kumekucha shemeji yangu.
Habari za hapa?
Ah, salama. Vipi za huko?
Nzuri.
Wazima wote?
Sisi wazima, sijui nyinyi.
Karibu sana shemeji. Ah, sisi safi kabisa.
Asante.
Ehe.
Mambo mengine.
Bomba.
Nashukuru.
Vipi nyumbani lakini?
Ah, sisi wazima.
Ndio.
Yaani kwa kweli hatuonani.
Ah, ni kweli shemeji yangu hatuonani.
Tupo kijiji kimoja hapa lakini kuonana ni tatizo.
Da.
Mambo mengi, pilika pilika ni nyingi.
Mambo mengi kweli kweli shemeji. Natoka saa 12 asubuhi narudi saa 12 jioni.
Ndio utafutaji baba.
Ni kweli shemeji.
Yaani huo ndio wanaume kwa sababu tena familia tena inakungoja huko.
Kabisa.
Unafanyaje?
Karibu sana shemeji.
Nilikuwa napita nikaona niwajulie hali hapa, maana ni siku nyingi hatujaonana.
Kweli. Ah, sana sana, muda mrefu.
Kweli. Vipi mama Abigail yupo?
Ametoka.
Ah.
Ametoka ameenda kuchukua kuni hapo.
Ah.
Ndiyo shemeji.
Ah.
Karibu sana shemeji yangu.
Ah, asante baba, nimeshakaribia.
Ndio. Nikuchukulie kiti ukae hapo.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana, hapana.
Ah, shemeji nikuchukulie.
Panatosha hapa baba.
Ah, kwa unataka kukaa chini kweli shemeji?
Mimi mwenyeji baba, panatosha. Wala usijali.
Kweli shemeji.
Nitakaa tu hapa, haina shida.
Kweli.
Sasa mimi nitamsubiri kidogo.
Ah, utamsubiri.
Nimsubiri kwa sijamuona siku nyingi. Hatuonani kwa kweli. Wacha nimsubiri. Baba.
Sawa sawa.
Naona mvua zimegoma kunyesha kabisa mwaka huu.
Ah, mvua sasa hivi yani zimegoma kweli kweli shemeji yangu. Ila twashukuru Mungu mambo kidogo afadhali.
Yatakataa.
Ni kweli, ni kweli.
Itanyesha tu. Tuwe na imani kwa kweli. Mitihani.
Shemeji bana. Dada shamo.
Maraba, maraba baba. Karibuni.
Shemeji.
Ah, tupo.
Sawa sawa.
Naona una ugeni tena.
Ni kweli nina ugeni.
Sasa mimi ni sio mkaaji sana. Ngoja nikuache kidogo.
Ah, shemeji. Unataka kuondoka kabisa? Ah, shemeji njoo basi unasubiri hata kidogo.
Ah, hapana, inatosha. Ngoja niende tu.
Ah.
Utamwambia nilikuja.
Sawa sawa shemeji.
Baba. Haya basi sawa.
Karibu sana.
Utamsalimia.
Sawa sawa.
Haya.
Mtoto yuko wapi?
Mnaletea ngili zenu tu hapa. Mtoto yuko wapi? Tatizo ni Kasamu.
Tatizo ni mimi, tatizo ni wewe. Wewe si ndio umezidiwa nguvu na mwanamke?
Mimi? Azidi nguvu mwanamke? Hebu niacheni upumbavu wenu hapa. La. Sasa nisikilizeni kwa makini. Hapa tunaelekea wote huko huko porini. Hapa kazi umeshindwa kufanya kazi. Si upumbavu. Wala mbavu. Twendeni huko.
Haya, niambieni yuko wapi?
Alikuwa hapa.
Alikuwa hapa.
Ndio.
Haya, kaelekea wapi sasa?
Kaelekea huku.
Huku. Ndio. Kila mmoja atawanyike hapa. Hauwezi kurudi nyumbani mpaka ikieleweke hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, kwenda huko.
Bila shaka hii itakuwa ni kanga yake.
Atakuwa haipo mbali na haya maeneo. Naomba tuendelee kumtafuta. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Huu sio wakati wa kukaa. Tekeleza ulichoambiwa. Usipomuua mwanao, jua wewe, mimi, mdogo wako wote tutakufa. Na usifanye kusahau, jua mama yako pia alifariki kwa dharau hizo hizo.
Sawa baba, lakini
hakuna cha lakini. Tekeleza ulichoambiwa.
Lakini dada, kama hivyo nilivyokuambia. Dada. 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 Mbona kama uko sawa?
Kiukweli hata siko sawa. Unajua namfikiria sana Mwanaidi. Jana usiku amekuja hapa na alikuwa analia. Anadai kuna kitu anataka kuniambia. Lakini cha ajabu nimeenda kwake nimemkosa. Na majibu ya mume wake hayajaniridhisha hata kidogo. Kama anajaribu kuwaza sijui atakuwa na shida gani huyo mtoto.
Lakini dada, una wasiwasi tu. Jinsi mlitufundisha kwa tukiolewa tuvumilie kwenye ndoa zetu kwa shida na raha. Lakini sasa usiwe na wasiwasi naye. Maana umemwozesha mwenyewe au atakarudi. Ila usiingilie ndoa za watu.
Ngoja tuone kama kweli ana shida lazima atakuja tena. Atarudi. Alafu na wewe, huu mchunga mbona umechuma mwingi sana? Tutamaliza kweli?
Yaani huyu dada huyu ni wa mchana na usiku.
Kula mboga moja masaa mchana na usiku mimi sitakagi.
Mwanangu. Uko wapi mwanangu Abi? Umeniacha na nani huku msituni? Wewe ndo faraja yangu mwanangu. Nitakupatia wapi jamani?
Kaka Choda, nimekuja hapa kujua mbivu na mbichi.
Mwavita mtoto wangu. Hebu usinifanyie hivyo. Kwa nini wewe na baba hili swala mnashadikia sana? Eh? Mnakuwa kimbelembele sana kufanya mimi kunishadikia nifanye swala. Kwa nini? Naomba tafadhali. Hili swala kwangu lishakuwa gumu. Naomba mniache.
Au kwa sababu hili tatizo halianzii kwako?
Sio kwamba lianzii kwangu. Nalipo katika familia yetu. Lakini tatizo mimi siwezi, hii kazi ngumu kwangu.
Sasa kama lipo upande wetu, unasubiria nini mpaka sasa hivi na muda unaenda huu?
Lakini watakuwa ukumbuke kitu kimoja. Wewe pia utakuja kuwa mzazi. Utakuja kuzaa watoto wako. Kwa mfano hili swala lingekuwa katika upande wako wewe hapo, utoe mtoto wako wewe hapo, ungekubali?
Najua hata mimi nitakuja kuwa mzazi, ila hili swala halihusiani na uzazi, na usipofanya nitafanya mwenyewe kwa mikono yangu.
Gauni la mwanangu. Yuko wapi mwanangu? Kaka yuko wapi mwanangu?
Kaka niambie mwanangu alipo kaka. Abi mwanangu yuko wapi? Tuko wenyewe tu msituni kaka. Kaka nisaidie mwanangu alipo. Mbona huongei? Ongea basi alipo mwanangu.
Hivi jamani, kuna taarifa gani kuhusu hapa kijijini?
Unaikaanza.
Sio umbea.
Haya nini tena?
Za chini chini kuna zinazosikia.
Haya ndo tuambie, tunakusikiliza.
Nasikia Mwanaidi kafa.
Mwanaidi?
Mwana
Kauliwa na nini tena jamani? Wewe umezipata wapi hizo taarifa?
jamani.
Nyie Mwanaidi dadangu.
Dadako ndio, kwani Mwanaidi huyo huyo hapa kijijini kwetu. Dadako huyo huyo.
Mimi ndo nilivyosikia kwamba Mwanaidi kafa.
Jamani, sitaki kuamini. Sio dadangu kweli.
Hebu kwanza.
Wewe.
Kisima hicho.
Jamani dadangu mimi.
Dada yako ndio. Anza na yeye hapa.
Una vipi? Hem, tufanye kilichotuleta si hapa tuondoke.
Dada! Dada! Dada!
Wewe Mwasiti. Una nini wewe?
Dada Dada,
Umeshagombana na watu wamekupiga wewe.
hapana dada. Dada Mwanaidi.
Kafanya nini?
Dada kweli vile niamini. Dada ukisema niko na Mwanaidi amekufa dada.
Mwasiti. Unachokiongea kina uhakika?
Kweli ya Mungu dada. Sikudanganyi. Dada Mwanaidi yetu dada. Dada haki ya Mungu vile. Wewe Mwanaidi.
Msubiri kwanza. Nyamaza kwanza bana. Mwanaidi hajafa nakwambia. Mwanaidi hajafa Mwasiti. Dogo wangu hawezi kufa.
Dada kaenda wapi sasa? Mimi nimesikia kule kule. Kisima nasema dada.
Hebu ingia ndani. Mwasiti, ingia ndani utulie. Usilie. Usilie mdogo wangu sawa? Nisubiri nakuja.
Sawa dada.
Wewe mzee wewe. Afadhali nimekukuta. Sina muda wa kupoteza hapa, nimekuja nipate kujua ukweli kuhusiana na mdogo wangu Mwanaidi. Kuna kitu gani kinachoendelea?
Mbona umekuja umetaharuki hivyo kisa Mwanaidi? Mwanaidi huyu mdogo wako ana nini?
Hujui eh? Hujui. Nimewakabidhi mdogo wangu nikijua atakuwa katika mikono salama. Na nimekuja hapa asubuhi hujaniambia chochote. Ni nini unachonificha?
Si nimekwambia Mwanaidi amepita hapa, anakwenda shamba, amenisalimia. Eh? Na hakuna lolote Mwanaidi alifanya bila mimi kuniambia. Sasa unakuja leo unaniambia taarifa Mwanaidi kafanya nini Mwanaidi?
Mzee, nimekuamini siku zote. Nakuheshimu sana. Nimepata taarifa mbaya kuhusu mdogo wangu kwamba amefariki. Nimekuja nipate ukweli kutoka kwako. Naomba tu niambie.
Tatizo lako.
Naomba uniambie ukweli.
Tatizo lako mji huu hujui wewe. Huu mji huu wewe hufahamu. Una maneno maneno mengi ajabu ajabu. Sasa wewe Mwanaidi, kwani mji wote Mwanaidi ni mmoja tu. Sio Mwanaidi wengi hapa. Sasa leo wewe unaambiwa Mwanaidi ni Mwanaidi. Mwanaidi mzima, Mwanaidi amepita hapa. Eh? Mimi nalea vizuri watoto, anapita Mwanaidi hapa, amekwenda shamba, amekwenda wapi, lazima nisalimie. Wewe shaka yako ya nini? Yaani Mwanaidi afu nikufiche. Mwanaidi labda ni mwingine, sio Mwanaidi ndugu yako, ni mzima, hana tatizo lolote.
Sawa. Nakuamini katika hili. Lakini kama kuna kitu unachonificha, nikigundua utaniona mimi mbaya.